Pita na utaweza mpige. Sio mara moja panya ametia hasara hapo ndani. Unamtega panya anapita na katika pia unapiga unapiga, hata unaweza ukapiga vitu na aibu. Unapiga unamkosa, unasema naleta dawa ya panya. Na kuna panya wengine ni wajanja. Ukiweka hiyo dawa kwenye chakula hapiti pale. Anaenda kula kile ambacho hakina dawa. Ukileta mtego haingii kwenye mtego, lakini iko siku utamkamata tu. Kuna wakati panya zilitusumbua sana nyumbani kwetu. Zikatusumbua sana mpaka tukajiuliza, tunabaki kujadiliana mke, tunawauaje hao mapanya? Tunawatoaje? Unaweka dawa hamna. Mpaka siku moja tukaanza kuomba. Kwa hiyo tukapata ufahamu wa kuomba pia. Nikawa naomba kufukuza mapanya. Lakini cha ajabu hawakufukuza, ilikuwa amepewa dawa hawakula. Lakini baada ya maombi akapewa dawa wakafa wote.
Amen.
Kumbe walitusumbua mpaka tukatafuta akili, tukakumbuka tuwakemee na kuyafukuza. Matokeo yake kumbe tumeyafukuza. Nilipoomba nafikiri zile sijui nguvu za giza sijui nini, lakini Mungu akawapa uwezo wa kuja kula dawa wakala sasa. Kwa hiyo ilitusumbua mpaka tukagundua tuombe. Nachotaka kusema ni kitu gani? Kile kilichoingia kwenye maisha yako kitafutie solution mpaka ipatikane. Omba mpaka solution ipatikane. Omba kila aina ya maombi. Omba maombi ya kutolea sadaka. Omba maombi ya kufunga. Omba maombi ya kukesha. Omba maombi ya kuomba barabarani. Barabarani kivipi? Unatembea unasema katika jina la Yesu mimi ni mzima. Kila uteka ambao umeingia kwenye maisha yangu na kuondoa. Wewe ugonjwa fulani ulioko kwangu. Ninyi watu mnataka kuniambia, unajua ukiwa kwenye uwepo wa Mungu unaweza kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaelewa hiyo? Sasa kama unaomba nusu saa, there is something wrong. Hey. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu unaweza kuomba asubuhi mpaka nini? Kwa maana hiyo basi, ukiona huwezi kuomba muda mrefu, usikie hamu ya kuomba, tayari kuna roho iliyoko ndani yako, wacha kujifariji. Naelewa mchezo. Ukiona huwezi kuomba, tayari kuna roho ya shetani iko wapi? Hata kama unanena kwa lugha, tayari kuna roho iko ndani. Kwa sababu kifungo inazalisha roho. Unapoona ugonjwa fulani umetengenezeka kwenye maisha yako, kuna roho imesimamishwa ikasimamia ile ugonjwa na ile tatizo. Ndio maana ukikaa ipasavyo na Mungu, kuna magonjwa ya kiajabu ajabu haiwezi kukupata. Wakati mimi nimekuja kwenye hili kanisa hapa, nilikuwa nikiomba kesho napiga fulani na umma. Na hiyo hali ikatendea kwa miezi kadhaa mpaka mwaka. Lakini naenda nalala, nasema hamna shida, nitalala leo, kesho msubiri. Wala sito hospitalini. Kwa nini? Najua ya kwamba ni mapambano. Haiwezekani niombe leo kesho niumwe. Na ukienda kupima ukiambiwa una typhoid, malaria na UTI na nini. Nikasema ma UTI yao, malaria zao wabebe wenyewe. Nikaomba, nasema napoa ya magonjwa. Nikiwa nimejilaza kitandani huku naomba. Unanyanyuka unataka kuanguka, lakini taomba kitandani. Taomba kitandani. Kuna majira wachawi walishambuliwa miaka. Nikawa siwezi kusimama. Nakaa kwenye kochi naomba. Nikiinuka na pepesuka. Lakini maadamu umeniachia sauti, nikasema imekula kwenu. Mmekosea, mmeniachia sauti. Hata miguu mtaachia, hata mikono mtaachia, hata kiuno mtaachia, hata mgongo mtaachia, hata kichwa mtaachia. Ninaomba, ninaomba. Siwezi kusimama, lakini maombi naishushe hapo. Wanajua wenyewe. Sasa wewe una matatizo gani? Miguu umeachiwa, mikono umeachiwa, kinywa umeachiwa, tumbo yenyewe la chakula umeachiwa, macho umeachiwa, kila kitu kiko sawa. Unashindwaje kupambana na ufalme wa giza wakuachie? Mbona kile ukijilegeza sana ndio atakuhurumia. Kuanzia usiku mpaka nini? Amaidishi jibu mpaka nini? Mpaka asubuhi.
Kalieni kichwa na kalio, unaamka asubuhi mabega kama vile umebeba ni mzigo. Mabega yanakuuma, mgongo. Yaani kila siku wewe mgongo, mabega, kichwa, miguu, sijui nini, sijui na kadhalika. Mwambie shetani, mimi sio kiti chenu. Mimi si gari yenu ya kuwabebeshia mizigo. Mimi naingiaga kwenye maombi nasema mizigo niliyobebeshwa mgongoni kama begi na yashusha. Nasikia vitu vinaondoka kwenye mgongo. Sasa wewe kaa zubazuba hapo. Wewe zubazuba hapo, jihurumie, maana nafikiri wanakubebesha mzigo. Unabebesha mzigo kichwani. Mfano leo naomba asubuhi nikapata ufahamu ghafla kwamba kuna roho ametumwa afunike kibali. Niliposema hiyo pepo iliyotumwa kufunika kibali changu na kuondoa katika siana na chini. Maandiko yanatuambia baraka humkalia mwenye haki wapi? Kwa maana hiyo, kama ndivyo, shetani anakuja na kaa juu ya utozo wa kichwa cha mtu, amekalia zile baraka. Mtu anapita jangwani, kumbe baraka zimekaliwa. Hatutapita tena jangwani, baraka zetu ziachiliwe, baraka ziachiliwe. Pepo lililokaa juu ya kichwa lipate kuondoka, pepo iliyofunika kibali lipate kuondoka.
Amen.
Ndio maana watu wengi wanasikia maumivu kwenye vipaji vya nyuso, wanaitaka kipanda uso. Hivi unajua hapa kuna kuwaga na nini? Hapa panawekwa kibali. Ndio maana ukitaka kumpenda mtu unaangalia uso. Halo. Unaangalia ni uso ndio unamfanya upende mtu. Ndio uone mambo mengine. Uso. Kwa nini? Uso wa mtu ukiondolewa ile kibali au anatuma pepo na kuja nafunika ile uso wake. Nikifunika uso wake maana yake inamuondolea kibali. Utamsikia mtu anaanza kuchukiwa na kila mtu. Anafanya mema lakini watu wanamchukia.
Ufalme wa nuru. Maendeleo yetu itolewe kwenye ufalme wa giza, iletwe kwenye ufalme wa nuru. Biashara yako ikombolewe kutoka kwenye ufalme wa giza, iletwe kwenye ufalme wa nuru. Hii huduma ipate kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Tukombolewe. Amen. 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 Tuko pamoja? Tuko pamoja?